We begin on a tragic note as four members of one family are among six people who lost their lives in a tragic road accident on Friday evening along the Ngoluni Itangini Tawa Road in Mbooni East, Makueni County. 11 others sustained serious injuries, including a 7-month-old baby. As Marianne Nyambura now reports, the crash occurred after a lorry heading towards Tawa at high speed lost control and rammed into a 14-seater matatu.
At the Makueni Referral Hospital, Catherine Mwanzia is overwhelmed with grief. The weight of the tragedy that has struck her family is written all over her face. What was meant to be a joyful journey, bringing her nephew home after completing his secondary education, has turned into sorrow. Four close family members died in a road accident that happened along the Ngoluni Tawa Road in Mbooni East, Makueni County. Her brother's wife and three children are no more. And out of a group of four that had gone for the trip, only one survived, alongside the Form 4 leaver who was to be picked. The two survivors are still receiving treatment at Makueni Referral Hospital.
Nilipigiwa simu na brother mkubwa wangu, kaniambia kuna accident imefanyika, nikuja wote kuangalia watu, kuangalia. Ni kijana wake alikuwa amemaliza form 4, alikuwa amekujiwa na family members, mamake na siblings wanne. Sasa naendelea kuwa nasi hao wawili, wanne sijui kama wako hai.
The tragedy has also left Mulei Mulinge heartbroken. He recalls the last meal he shared with his wife before she boarded the ill-fated PSV.
Nimehuzunika kwa hiyo mambo ya ajali. Tulikula na lunch na yeye na kufika mahali inaitwa Ngoluni, yu ilikuwa Asabeli, kufika pale nini inaitwa Mukimwani, akaingia kwa Nissan.
One of the survivors from the lorry counts himself lucky. He blames the driver of the lorry for speeding.
Sasa kuleta mawe cha ng'ondu kurudi ndio tulipata hiyo ajali. Mimi kusema kweli hiyo dereva simuelewi, alikuwa anaendesha gari vibaya, alikuwa anaendesha na mwendo wa juu. Hata tukikuja tukirudi akaenda hivyo hivyo tu.
Tumeweza kustabilize wale wengine wote ambao wako hapa hospitali. Kuna wale wako critical. Kuna kijana mdogo kabisa ako na miezi 7 ambaye amepata accident hapa. Kuna mwingine wa miaka 4, kuna mwingine wa miaka 8 na wote wako hapa, lakini kuna mmoja pia ambaye tumepata ako critical na madaktari wamesema watampeleka ICU ile ambayo tuko nayo hapa.
Police in Mbooni East say the lorry driver was at fault. He fled the scene and is still being sought. Marianne Nyambura, Citizen TV.